Mkuu wa Mkoa wa Rukwa Makongoro Nyerere amewashukuru wakazi wa mkoa wa Rukwa kwa jinsi walivyojitokeza wakati wa kupiga kura, akisema kuwa wanaonesha nia yao ya dhati kuwapata viongozi safi watakaowatumikia. Akizungumza na Voice FM Radio muda mfupi baada ya kupiga kura katika kituo cha Katandala D kilichopo katika eneo la ofisi ya mkuu wa mkoa, amesema kuwa ana imani wananchi watapata viongozi hao.
Leo ni siku muhimu katika historia ya taifa letu, kwani tunashiriki katika kuchagua viongozi watakaowakilisha wananchi kwenye ngazi za serikali za mitaa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Ni jukumu letu sote kuhakikisha kuwa uchaguzi huu unafanyika kwa amani, unafanyika kwa utulivu na unafanyika kwa haki. Ndugu wananchi, ninafurahi kuwa hapa katika moja ya vituo vya kupigia kura ambapo wananchi wetu wanapata nafasi ya kuchagua viongozi watakaowaongoza katika maendeleo ya maeneo yao. Uchaguzi huu ni sehemu muhimu ya mchakato wa demokrasia yetu, kwani serikali za mitaa ni nguzo kuu katika utawala bora na usimamizi wa maendeleo ya kijamii. Nchi yetu imejaliwa sana tunu ya amani, utulivu tangu tulipopata uhuru mwaka 1961. Ni imani yangu kuwa tutadumisha amani katika uchaguzi huu ili tuweze kumaliza kwa amani na utulivu. Natoa rai kwa wananchi wote kutoshiriki katika vitendo vya vurugu, uchochezi au uvunjishi wa amani wakati wa uchaguzi huu. Tuonyeshe dunia kuwa sisi Tanzania ni taifa lenye amani na utulivu.
Naye mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini Aeshi Hilaly akizungumza na Voice FM muda mfupi baada ya kupiga kura kwenye kituo hicho amesema kuwa anatamani wachaguliwe viongozi ambao ni wachapakazi tena wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ili aweze kufanya nao shughuli za maendeleo kwa ushirikiano mkubwa.
Kwanza nataka nipongeze tume kwa utaratibu uliotumika, tumekwenda vizuri na utaratibu kwa kweli uko vizuri sana, na nataka kusema tu kwamba leo nimetimiza na mimi haki yangu kupiga kura na nimechagua viongozi ambao naamini watatuongoza ndani ya miaka 5 ijayo. Kimsingi ningetaka viongozi wa CCM wapatikane kwa sababu ningetaka waniunge mkono kwenye juhudi ambazo tunaenda nazo mpaka sasa, na mimi nikiamini kwamba yako mazuri ambayo tumeyafanya, sasa ni vizuri ningewapata ambao naamini tunatoka chama kimoja ili tuweze kuleta maendeleo ambayo tulikuwa tumeahidi wananchi. Na kimsingi yako mengi mazuri tumeyafanya, na mimi ninaamini CCM leo tutapata ushindi mkubwa kama ambavyo tumekuwa tukijinadi ndani ya hizi siku 7 za moto, na hatimaye leo tumemaliza na tumetimiza wajibu wetu kupiga kura. Tutaraji Sumbawanga ambayo tuliahidi wakati wa uchaguzi, tuliahidi mabadiliko makubwa, tuliahidi vitu vyote vya msingi ambavyo mpaka leo takriban kwa 90% tumevitekeleza. Kwa hiyo na mimi ndani ya mwaka mmoja ujao nikipata nao viongozi ambao tumewachagua leo, itakuwa ni chachu kubwa sana kutimiza yale ambayo tulikuwa tumeahidi ndani ya miaka 5. Naomba tu wananchi wajitokeze kwa wingi wakapiga kura na wakatende haki ya kupiga kura na wachague viongozi ambao wanaona wanafaa kuongoza ndani ya miaka 5 ijayo. Naam.